Kama unakumbuka vizuri, nilikwambia huu mwezi wasanii wako busy sana. Of course wako busy kwenye kazi na mafanikio yao pia yanaonekana. Mimi naitwa Danzo, hii hapa ni SamMisago TV, chimbo zuri la Mastories Mob. Nataka nikusogezee mastories. Saa ukiachana na zile tuzo tatu za Harmonize ambazo tayari zimewekewa ratiba ya maandamano, Rayvanny pia ameshinda tuzo za EA US kama unajua, na of course alishinda pia kupitia wimbo huo wa Mama Tetema. Sasa Harmonize kwa sababu bado yuko Marekani, ndiye mshikaji ambaye ameipokea tuzo hiyo ya Rayvanny ambayo ni best collaboration ambayo amefanya ni Maluma Mama Tetema akiwa amemshirikisha Harmonize, I mean akiwa amemshirikisha Rayvanny ya 2022 Umeona, Africa Entertainment Awards USA. Sasa Harmonize alichukua, amempokea mzigo huo wa Rayvanny, then akamwambia kupitia Insta story kwamba Rayvanny, nimepokea mzigo mzee wangu. Utachagua mwenyewe ni ukute airport au uje village kwenye party usiku, kwa sababu of course Harmonize ametangaza atafanya party. Lakini ukiacha hivyo pia Rayvanny alienda akacomment akajibu kwamba ulete next level mdogo wangu, ama ni ufate mwenyewe hapo airport. So hii inaendelea pia kuonyesha kwamba hawa jamaa wako karibu sana, na of course wanaendelea kuonyesha pia kwamba hawana noma. Mbali na hiyo pia ni mafanikio, ni taarifa nzuri kutoka kwa Harmonize, I mean kwa Rayvanny kwamba ameshinda tuzo ya best collaboration, na hiyo ni kupitia wimbo ambao amefanya na Maluma, Mama Tetema, umeona. Lakini ukiacha hivyo pia huo ndo wimbo ambao upo kwenye album ya Maluma ambayo inashindania tuzo za Grammy. So inaendelea kutuonyesha tu mafanikio mazuri. Sasa ukiacha Harmonize na Rayvanny kushinda tuzo, leo pia kupitia ukurasa wa Instagram wa mchekeshaji maarufu na ngori kutokea Bongo ambaye anafahamika kama Joti of course, ametangaza pia ameshare pia kuwa ameshinda tuzo ya Best Comedian of the Year Africa, na hii ni tuzo za Zikomo Awards ambazo pia zimetolewa usiku wa kuamkia leo. Sasa Joti kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, ameshare pia video ambayo ilikuwa ikimuannounce kuwa mshindi huyo, na akaandika Tanzania, Tanzania jamani, nakosa cha kuzungumza kwa furaha nilionayo. Mungu wangu nashukuru kwa kuiwakilisha nchi yangu vyema nje ya mipaka ya Tanzania. Best comedian of the year Africa. Asante sana mashabiki kwa kunipigia kura. Nasemaje? Hii imeenda, afa akawatagi Zikomo Award. So imeendelea kuwa ni mwezi wa mafanikio as I told you, na ni mwezi mrefu pia kwa wasanii, kwa maana kwamba mambo mengi pia yamekuwa yakitokea, you understand. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha na kusogezea tu haya ma stories mob ya entertainment ili wewe uendelee kuenjoy. Make sure una subscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kuyapata mengi sana. Naitwa Danzo.